Shughuli ya maandalizi ya mitihani ya KCSE zinaanza hii leo kwa wanafunzi wa elimu endelezi kote nchini. Akizungumza katika hafla ya maombi katika shule ya elimu endelezi ya Changamwe, afisa wa ubora na udumishaji viwango Isaac Kakuya ametoa wito kwa wanafunzi kujiamini na kutokuwa na wasiwasi wanapofanya mitihani hiyo.
Today, we have told them not to panic, and they have done a good choice to come for education, learning at the advanced age, because through this one, they'll be able to do so many other things, think, analyze, and come up with better projects, if it's businesses, and also even if they make it in the examination, even go up to the university and proceed on. Having lost that chance when they were young, this is a second chance they have got.
Kwa upande wake, afisa wa elimu endelezi eneo la Changamwe Grace Ayuma amewatakia wanafunzi hao heri njema wakati wa mitihani.
This year it will be a bit challenging to them because they decided that all the candidates will take their exam in one point, that is at the county level. And for this year, they are going to take it from Hamisi Secondary.
Baadhi ya washikadau katika elimu endelezi akiwemo naibu chifu eneo la Hamisi Susan Akoth na John Nguthu wametoa wito wa jamii kujitokeza na kupata elimu endelezi.
Lakini nashukuru kwa elimu, kwa kitengo cha elimu endelezi, maana ni kitengo ambacho kinaweza kupatia mtu nafasi nyingine ya kuweza kupata cheti ambacho ni halali.
Na ninaomba jamii nzima wazidi kutuunga mkono. Tumeona ndio wamejitokeza, kama sasa tuko na 41 candidates, na tunaomba zaidi kwa sababu hii inaenda kuisha 2027, wajiunge na hii elimu ili tukimaliza huu mtaala wawe yule ambaye alikuwa na certificate ya KCPE anaweza kuenda mbele na kufanya zaidi.
Msimamizi wa elimu endelezi kaunti ya Mombasa Franklin Karanja amesema kaunti ya Mombasa ina jumla ya watahiniwa 385 wa KCSE katika elimu endelezi.
In Mombasa County, we have a total candidature of 385. I repeat, 385 private candidates. These candidates will sit for the same exam that our children in Form 4 in the formal schools are sitting for.
Mtahiniwa mmoja wa mwaka huu Josephat Msembi ameiomba serikali kuwa na mpango wa kutoa basari kwa wanafunzi wa elimu endelezi, huku mwalimu wao Dorothy Silas akitoa wito kwa wale ambao hawakumaliza masomo kujiunga na elimu hiyo kabla ya kumalizika kwa mfumo huo mwaka 2027.
Ni kuuliza serikali yetu muweze kutusaidia, sababu wengine pale utotoni hatukupata chance ya kusoma, lakini kwa saa hii vile tumepata nafasi, bado kuna changamoto. Tuweze kusaidiwa na tuseme revision books na tuweze kupata bursary.
Ningependa tu ku-urge the entire community ya Kenya kwamba mtu yoyote ambaye hajamaliza form 4 afanye bidii, atafute center. Hizi center zinapatikana Kenya nzima. We are all over Kenya. Na government imeona kwamba ni vizuri kwamba instructors watumwe all over Kenya. So kila county iko na center ya adult education. So ningependa kuwauliza kila mtu mwenye ambaye hajamaliza form 4 arudi amalize form 4.
Ali Vincent, Benvin TV.